Furaha nilionayo natumaini kabisa hata na wewe unayo, kwa sababu bwana, leo ndo siku ya wiki ambayo tunaimaliza, tunaendelea na majukumu mengine ya siku ya Jumamosi, Jumapili, ambapo siku ya Jumatatu tunaanza kambi yetu ya matibabu pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar. Kwa yeyote atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine, ambapo mpaka sasa takriban watoto 27 tumesikia kwamba wameshajisajili, wameshafika pale. Okay, sasa wewe mzazi ama mlezi ambaye una mtoto wako mwenye changamoto kama hiyo, ama mtu yeyote ambaye ni mkubwa una tatizo kama hilo, fika pale Lumumba Zanzibar na huduma zetu tunazitoa bure kabisa. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo. Uko nami Pendo Goton. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa anasema msimamo ni ule ule. Uongozi wa juu Chadema wateta na watiania ubunge na udiwani washikilia ajenda ya no reform no election. Lissu atoa kauli nzito. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2. Hapa ananukuu maneno ambayo yameandikwa, anasema kama ulikuwa unafikiria ubunge, udiwani, sahau. Hata mimi ninataka kacheo fulani hivi, nimesahau kwanza, tutachelewa kidogo ubunge, lakini wengi zaidi tutakwenda bungeni. Tujiandae, tusiogope, tutashinda. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu akizungumza wakati wa mkutano na viongozi wakuu wa chama na watia nia wa nafasi ya ubunge katika majimbo mbalimbali Dar es Salaam. Picha hapa inaonyesha Lissu pamoja na hawa wanachama wa Chadema. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini gari lenye maiti latajwa chanzo ajali ya basi iliyoua watu 7. Taarifa hii pia tumeona ilitokea kule Kilimanjaro ambapo takriban watu 7 walifariki, lakini pia majeruhi 32. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja katika familia za wapendwa wetu. Watu wa familia moja wahukumiwa kunyongwa kwa kumuua ndugu yao. Yale yale ya Kaini kumuua ndugu yake Abeli yanaendelea mpaka humu ulimwenguni. Sasa hao watu sasa wamehukumiwa kunyongwa kwa kumuua ndugu yao. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 7. Usipohudhuria msibani faini ya fedha sahani 12. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 16. Sasa ukitaka kujua usipohudhuria msibani faini ya fedha na sahani 12, soma, nunua gazeti lako na Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa namba 16 kisha usome. Mbunge ashtushwa mchakato wa kugawa jimbo lake. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2, katika ukurasa namba 6 katika gazeti hili la Nipashe ukurasa namba 9 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Habari Leo anasema mazingira biashara na uwekezaji kuboreshwa, Majaliwa atoa maagizo TPSF ya shauri mambo 12. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Mkuchika tunaendelea kuifungua Kigoma, habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia mwanasheria mkuu baraza kushirikiana sekta ya ujenzi, habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Gazeti la Mwananchi hapa anasema kunafuka moshi, no reforms no election. Hapa wanaotaka ubunge udiwani Chadema watishwa zigo la kusaka saini milioni 15 za wananchi. Wenyewe wafunguka wakiwa na mitazamo tofauti. Mwita atema nyongo akimtaja Mbowe. Nikinukuu maneno hapa ambayo amesema Lissu kwamba katiba yetu, mkutano mkuu ukisema twende hivi, ni chombo gani kingine kinaweza kubisha vingine? Wajumbe mniambie kama huu sio msimamo sahihi. Hapo ni manukuu, nimenukuu maneno ambayo ameyatamka Lissu. Lakini ndani ya siku 4 watu 14 wamefariki ajali ya Same Mwanga. Mwenyezi Mungu pia azidi kuwapa faraja familia za wapendwa wetu hawa. Udanganyifu wa ikoroga NHIF vituo vya afya, habari unapata katika ukurasa namba 5. Nchimbi atoa maagizo Wizara ya Bashe, wakala wa mbegu, habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Katika gazeti lingine hapa, gazeti la Uhuru Vijijini nasema Majaliwa ataja mkakati uboreshaji uwekezaji ni kupitia mpango wa pili uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji. Lengo ni kuifanya Tanzania endelee kuwa sehemu salama zaidi ya uwekezaji. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Rais Mwinyi azitaka taasisi kuajiri maofisa habari, ambapo tumeona tu hivi karibuni kwamba wanaelekea katika mkutano wa maofisa habari wa serikali, zimebaki kwamba siku 5. Lakini Senyamule amesema agiza ujenzi barabara za mzunguko ukamilike kwa wakati. Habari unapata katika ukurasa namba 5. Vigogo ACT wafunguka sababu za kujiunga. Balozi Daktari Nchimbi atoa maagizo Wizara ya Kilimo. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia katika gazeti lingine Zanzibar Leo, hapa anasema Daktari Mwinyi, maofisa habari fikisheni taarifa kwa umma, asema ni daraja baina ya serikali na wananchi. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Makusanyo ZRA yaendelea kupaa mwaka huu, ambapo habari unapata katika ukurasa namba 2. Aliyemshambulia visu mke mwenza apata dhamana. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Mahujaji watakiwa kuharakisha hati zao za usafiria. Mahujaji watakiwa kuharakisha hati zao za kusafiria. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Zanzibar Leo. Gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Majira, hapa anasema gazeti huru la kila siku. Ajali nyingi yaua watu 8 kujeruhi 31 ni baada ya basi kutumbukia bondeni likijaribu kupita magari mengine, ilikuwa ikitokea Ugweno kwenda Dar. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 4. REA ya pamba moto uhamasishaji matumizi ya umeme. Taarifa za maendeleo ziwafikie wananchi haraka. Haya yameandikwa katika gazeti hili la Majira katika ukurasa namba 4. Esami, Tanzania ina bahati kuwa na rais mwanamke. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4, pia wamesema hivyo. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Majaliwa, serikali itatoa ushirikiano wa dhati kwa wawekezaji, asema itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara, lakini pia asema mpango huo utaongeza tija kubwa kwa taifa na kufikia malengo. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Kiongozi Chadema atajwa kuhamasisha uasi, atamka hadharani kauli cha uchonganishi baina ya serikali na wananchi. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Nimemalizia gazeti ya asubuhi hilo, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Natumaini hata na wewe mtazamaji utaenda kununua nakala yako, kesho utapitia kile ambacho kimeandikwa asubuhi ya leo katika magazeti tarehe 7 hadi tarehe 11 pale Lumumba Zanzibar, kambi yetu ya matibabu ya upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa itakuwepo pale. Sasa ukiona taarifa hii, ukisikia, mjuze na mwingine aweze kufika pale. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti ya asubuhi ya leo, ulikopo nami Pendo Golton, nikutakia asubuhi yenye baraka.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya Lumumba Zanzibar wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 7 hadi 11 Aprili. Mahali ni hospitali ya mkoa ya Lumumba Zanzibar. Mzazi unaombwa kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0776 177 742 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.